Tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo unaenda kulitoa siku ya leo. Ukasaidie kila eneo ambalo tumefungwa, ukatusaidie Baba kujibu maswali yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Naweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na kama tunafahamu tulikuwa tunazungumza kwa habari ya mikono iliyofungwa, na kipindi kilichopita tulizungumza kwa habari ya mambo makuu matatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulitoa mstari wetu kutoka kwenye Mithali mlango wa 3 mstari wa 16. Mithali mlango wa 3 mstari wa 16. Biblia inasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kwamba unaweza ukawa na wingi wa siku, lakini siku zako zikawa ni siku za kutaabika. Na nakumbuka nilizungumza kwa habari ya vitu vitatu. Nilizungumza kitu cha kwanza kwa habari ya kuwekewa mipaka. Nikasema kitu cha kwanza ambacho wanakifanya, wanahakikisha wamekuwekea mpaka. Lakini pia nilizungumza kwa habari ya kuvishwa sura. Kuna watu wameshavikwa hizo sura na wamevikwa sura mbalimbali, wengine kudharauliwa na nyingine nyingi. Lakini kitu cha tatu, kuwekwa kwenye shimo la uharibifu. Nilizungumza kwa habari ya kuwekwa kwenye shimo la uharibifu. Hapo nilikaa kwa muda mrefu sana. Nikasema ukishakaa kwenye hilo eneo ni ngumu sana kuweza kutoka, kwa sababu pia aina ya shimo walilolidesign. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo nilizungumza wiki iliyopita. Lakini leo nataka tuendelee mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya leo, wiki ijayo tutakuwa tuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuwepo hapa hapa, tutakuwa tuna maombi. Kama kuna sehemu ambapo umewekewa mpaka, umevishwa sura au umewekwa kwenye shimo la uharibifu, unahitaji kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo hii nitaongea kidogo kwa habari ya Elisha. Kwenye mabano utaandika Naaman kwa habari ya ukoma wake. Naaman alikuwa ni mtu hodari sana. Alikuwa ni mtu hodari sana wa kupigana vita. Na alikuwa anatoka kwenye nchi ya Washamu. Na kipindi kile nchi ile ya Washamu ilikuwa kila ukienda vitani lazima ushindwe. Kwa nini? Kwa sababu wana mtu mmoja ambaye anaitwa Naaman. Na kipindi hicho Naaman alipigana na Waisraeli, wakachukua mateka mmoja wakamleta, akaenda kukaa Kwa Naaman. Lakini alipokuwa amekaa huyo mateka akifanya kazi zake pale, akawa anaona namna ambavyo Naaman anapata shida, kwa sababu Naaman alikuwa na ukoma, na ugonjwa wa ukoma ulikuwa umeshaanza kumtafuna mikono na ulikuwa umeanza kumtafuna miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa nchi ile kuweza kwenda kwenye vita na kupambana, kwa sababu kuna jemedari wao mkuu Naaman alikuwa amepata tatizo la ukoma. Sasa yule mwanamke ikabidi amwambie mke wa Naaman kwamba kuna nabii mmoja yuko Samaria. Kama Naamani akifanikiwa kwenda, nina imani kabisa atapona. Hizo habari zikaenda mpaka zikamfikia mfalme. Na mfalme alipopata hizo habari akafarijika sana. Akaamua kutuma waraka ukiwa umebebeshwa na fedha na nguo kwa ajili ya Israeli. Lakini katika huo waraka alioutuma aliamua pia kumtuma na Naaman ili aende akaone, na alikuwa anaamini kwamba kama ataenda kule yamkini Naamani ataweza kupona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya mfalme wa Israeli alipopokea ule waraka, maana alikuwa hajui ni waraka wa aina gani. Alipopokea ule waraka akausoma, akagundua kwamba kumbe kwenye kikosi chao yule amiri jeshi mkuu yupo pamoja nao. Na yule mfalme wa Israeli alipoona yule mkuu wa kikosi yuko pamoja nao, aliamua kurarua mavazi yake. Akasema, inawezekanaje mmeamua kumleta mkuu wenu wa kikosi? Mimi sina namna ya kuweza kumponya. Kwa akachukua mavazi yake akayararua. Bwana Yesu asifiwe. Na Naaman alikuwa anaona kila kinachoendelea. Sasa kurarua mavazi nitakuelezea baadaye unamaanisha nini. Akasema kuna uwezekano basi mfalme wa Shamu sio kanitumia tumi huu haraka, lakini ninajua mfalme wa Shamu anataka magomvi na mimi. Na kwa sababu mfalme wa Shamu anataka ugomvi na mimi, kitu ambacho mimi nimeamua kurarua nguo zangu. Maana alikuwa anajua kabisa kama akiingia ugomvi na Washamu lazima watachukua nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa hapo vizuri? Nataka tuingie sasa kwenye kusoma. Amen. Sasa baada ya Elisha kufahamu Kwamba yule mfalme wake amerarua mavazi yake, kuna kitu ambacho akakifanya. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 8.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8. Nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Bwana inasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Rudia tena.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu habari za mfalme kurarua mavazi yake zilisikika, lakini Elisha akamtuma mtu wake akamwambia, kwa nini umeamua kurarua hayo mavazi? Kwa nini umeamua kurarua hayo mavazi? Lakini mwache aje ili kwamba ijulikane kuna nabii Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ujasiri nilikuwa na ushangaa sana. Kwa nini Elisha alisema hivi? Nataka uandike hapo. Namba 1. Elisha alikuwa anajiamini. Elisha alikuwa anajiamini. Kuna wakati nilikuwa na rafiki yangu mmoja, siku moja tulikuwa tunaangalia television, akamwona prophet, na alipokuwa anamwangalia yule prophet akashangaa sana. Hata mimi nilishangaa. Alipokuwa anamwangalia yule prophet, yule prophet akasema, leo hii kwenye hili eneo nitainua mguu wangu na kukanyaga chini mara tatu. Na nitakapokanyaga mara tatu, chochote ambacho kiko hapa kinacholeta shida kwa watu kitaondoka. Akasema, hey, jamani, kuna watu wana imani. Watu wakasimama. Akasema 1, 2, 3. Akakanyaga pwa mara ya kwanza, akakanyaga mara ya pili. Alipokanyaga mara ya tatu, nguvu za Mungu zikashuka kwenye lile eneo. Mimi mwenyewe nimebaki nimeshangaa, na yule rafiki yangu amebaki ameshangaa. Mungu akawafungua wale watu sivyo kawaida. Baada ya kuwafungua wale watu, akasema sasa na kurudishia Mungu heshima na utukufu. Amina. Yule jamaa akaangalia akasema, naitaka hii. Akaangalia akasema naitaka hii. Nikamwambia, mpendwa, lakini tulia kwanza. Tulikuwa tuna semina. Akasema kesho naitaka hii. Nikamwambia haujajua alikuwa ana msimamo gani, mahusiano yake na Mungu yalikuwaje. Kwa hiyo nafikiri chukulia taratibu. Akasema una imani. Nikamwambia amina, amani ya Mungu iwe na wewe. Kwa kesho yake akapanda. Mimi nimebaki tu na namna hii. Akamwambia watu, leo hii nitakapokanyaga mara tatu, Watu wote ambao mmefungwa mtafunguliwa. Watu wanapenda amen. Mimi nimebaki nimeinama chini namuombea. Akasema leo hakutakuwa na nguvu yote ya giza. Nikihesabu tu mara tatu imeisha. Watu wakaabudu, akasimama akasema sasa nimeenda kukanyaga. Nikihesabu mpaka tatu. Akaanza moja, akakanyaga. Mimoyo unanidunda. Mbili, akakanyaga. Akasema tatu, akakanyaga. Hakuna kitu. Akasema nne, akakanyaga. Mimi nimebaki naomba Mungu msaidie. Akafika paka 9. Akaamua kubadili. Akaanza kusema kwa jina la Yesu, nguvu zozote za giza. Nguvu za giza zikaanza kufunguka. Baadaye tukatoka, tukaenda kwenye room yetu. Nikamwambia mpendwa, vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza alichokuwa nacho, alikuwa anajiamini. Lakini kitu cha pili, alikuwa anajua ana upako wa uponyaji. Alikuwa anajua ana upako wa uponyaji. La sivyo asingethubutu kumleta Naamani. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho alikuwa nacho, alikuwa anajua kabisa kwamba nina upako wa uponyaji. Watumishi tumetofautiana sana. Kuna wengine wana nafasi tu ya uponyaji, kuna wengine wana nafasi ya deliverance, kuna wengine wana nafasi ya unabii. Na tofautiana. Lakini huyu mtumishi alikuwa anajua kwamba namuita huyu kwa sababu ndani yangu nina kitu cha uponyaji. Lakini namba tatu, alikuwa anajua asingemuingiza mfalme wake kwenye matatizo. Alikuwa anajua asingemuingiza mfalme wake kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumpa huo ujumbe, Naamani akaja. Some mstari wa Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 9 mpaka 10.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Bwana linasema, basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Rudia tena.
Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Elisha akiwa amekaa nyumbani kwake akamtuma mjumbe akatoka nje ya nyumba yake. Kumbuka alivyoenda kwa mfalme, mfalme alirarua mavazi yake, akararua mavazi yake mbele ya watu wote waliokuwepo pale.
Lakini anaenda kwa Elisha. Elisha anakunywa chai, anamwagiza mjumbe wake. Manake yamkini yule kamanda alijua ya kwamba kadhalilika isivyo kawaida. Kwa sababu haiwezekani nimekuja kwako alafu wewe umetuma mjumbe, lakini huyo mjumbe anasemaje? Uende mto Yordan ukajioshe mara 7. Nimekuja kwako sijaonana na wewe, lakini wewe umetuma mjumbe. Ingawa mimi nilienda kwa mfalme na mfalme alijionyesha kwangu, akararua mavazi yake. Nimekuja kwako lakini wewe nabii umejifungia ndani, alafu unamtuma mjumbe. Kwa hiyo yule mfalme aliona, yule kamanda aliona kwamba amedhalilika isivyo kawaida. Lakini kuna kitu cha msingi sana ambacho Elisha alikuwa anakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikuwa anajua as long as huyu mtu amekuja, namba moja, yeye mwenyewe ana ukoma, lakini pia vitu alivyokuja navyo vina ukoma. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitahakikisha haingii nyumbani kwangu, nitatuma mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze kwenye jicho la kinabii. Alikuwa anajua kabisa kwamba kuna siri alionayo yule kamanda. Ninajua kabisa yeye ana ukoma, lakini pia vitu alivyonavyo vitanisababishia na mimi kupata ukoma. Kwa akaamua kumtuma kamanda wake. Kuna kipindi nilikuwa naomba na mama mmoja, alikuja ofisini kwangu, alikuwa na kansa ya utumbo na alikuwa amekaa karibu miaka 3. Lakini changamoto ilikuwa ni moja tu. Kila alipokuwa anaenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapomwombea, anapoondoka, yule mtumishi wa Mungu anapata kansa ya utumbo. Kakaa nayo kwa muda wa miaka 3. Sasa siku kaja, kakaa ofisini kwangu, yuko na mume wake. Tukazungumza, nikasema sana inabidi nikuombee. Nikaamka, nataka kwenda kumwombea. Roho Mtakatifu kazungumza ndani yangu kwamba hautakiwi kumwombea, unatakiwa kumwombea ukiwa umekaa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hiyo roho iliyoko ndani yake imewapa changamoto watumishi watatu. Kila wakimwombea wanapata kansa ya utumbo. Watumishi watatu. Nikamwambia mama, hebu sikiliza kwanza. Hebu umewahi kwenda kuombewa? Na ulivyokuwa unaombewa nini kilikuwa kinatokea? Akasema ni kweli, nilikuwa naenda kuombewa, lakini kila nikienda kuombewa huyo mtumishi naye anapata tatizo nililokuwa nalo mimi. Kwa anasema sitaki kuona tena. Kwa naenda kwa mtumishi mwingine, naenda kwa mtumishi. Nikamwambia sasa ndio umekuja na kwangu.
Nikamwambia walikuwa wakikuombea inakuwaje? Anasema wananiombea lakini hakuna kinacho manifest. Nikarudi nikakaa, nikamwombea. Nilimwombea, nguvu za giza zikamanifest. Zikaongea mizimu ya kwao imeshikilia utumbo na nini, baadaye zikamwachia. Ndani yangu nikapata picha ya kwamba kama mtumishi wa Mungu hawezi kumsikia Roho Mtakatifu kwa kiwango hichi, kinatokea nini? Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anajua kwamba ya namna hii haiwezekani nikawa na wingi wa siku tu. Kuna namna ninatakiwa kujua kwamba huyu Bwana amekuja, yeye ndani yake ana spirit, lakini pia vitu vingine vyote alivyovibeba vina roho yake, roho ndani yake. Siku moja nikawa naongea na apostle. Wiki iliyopita nilimleta Apostle Makananisa, alitoka South Africa. Sasa tukawa tumekaa siku ya mwisho tunaongea, akaniambia yani huwezi kuamini. Akaniambia njoo, nikaenda. Akaniambia unaona kitanda? Nikamwambia ndio. Akaniambia toka siku ya kwanza nilipofika sijalala kwenye hichi kitanda. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia toka siku ya kwanza nilipokuja, ingawa mmeniweka kwenye hoteli nzuri sana, classic, lakini Roho Mtakatifu aliniambia nisilale kwenye kitanda, nilale kwenye kochi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu kuna roho ambazo zipo kwenye kile kitanda. Kwa ndo maana nimeamua kulala kwenye kochi siku zote 5. Sasa wewe pata picha ndio umelala kwenye kitanda kama hicho. Utajirusha ukakaa pale. Nikashangaa sana. Akasema sikulala. Nilikuwa nalala kwenye kochi. Nalala naamka, nalala naamka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akisema, alichokisema anakimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio ukasema Mungu kasema kwamba nisilale kwenye kile kitanda. Kitanda. Mungu kwa jina la Yesu ninakifunika hicho kitanda. Afu unaenda unalala wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Elisha alikuwa anajua siri aliyokuwa nayo yule kamanda. Nataka tuendelee kidogo. Amen. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 14. Baada ya kumwambia aende kuoga akaenda. Kwa Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 14.
Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama mwili wake ikarudi kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Rudia tena.
Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Bwana Yesu asifiwe. Ule ukoma wote aliokuwa nao kwenye mikono na kwenye miguu. Alishangaa alivyojichovya mara ya saba, akatoka akajigundua, nimebadilika, nimekuwa kama mtoto mchanga. Sasa nataka uone kitu cha msingi sana. Baada ya Naamani kurudi, sababu alitaka kutoa shukrani. Baada ya Naamani kurudi, kuna kitu kinatokea hapa. Mlango wa 5 mstari wa 15 mpaka 16.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 15 mpaka 16. Neno la Bwana linasema, akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona kitu hapo kizuri? Baada ya kutoka kule, kajichovya mara saba, karudi. Alivyorudi, kitu cha kwanza ambacho kinatokea, Elisha anakutana naye mlangoni. Hayuko tena ndani, anakutana naye mlangoni. Na yule kamanda anachojitahidi, anajitahidi na kumshurutisha kwamba apokee kitu chochote kutoka kwake, maana ni sehemu ya ushuhuda wake. Anatamani atoe kwa Mungu, lakini kuna kitu ambacho Elisha alikifanya. Nisome tena hapo.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 15, wa 15 mpaka 16.
Nabii akajibu.
Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu.
Bwana
Akamshurutisha apokee, lakini akakataa.
akamshurutisha sana apokee, lakini akakataa. Anasema kama Bwana aishivyo. Maana alikuwa anajua ana macho ya Mungu kwenye eneo lile la yule kamanda, kwamba kama Bwana aishivyo sitapokea chochote kwako. Kuna kipindi kimoja nilikuwa na deal na kesi ya ndoa, kwa mdada alimwacha mumewe akawa na date na mtu mwingine. Baadaye nikajua, nikawaita, akanisimulia A to Z. Nikamwambia haina shida. Nikamwita pia huyo mwanaume akaja naye akanisimulia. Nikamwambia huyu mwanamke anatakiwa kumwacha kwa sababu ana ndoa yake nzuri kabisa ya kanisani. Akasema sawa, hakuwa na shida. Baada ya kusuluhisha ile ndoa, kila mtu nikampa mpaka wake. Yule kaka alikuja na korosho, na kipindi kile ni kipindi ambacho nilikuwa napenda sana korosho. Nilikuwa napenda sana korosho. Na siku hiyo ofisini kwangu hakukuwa na korosho. Hakukuwa na korosho kabisa. Kwa hiyo akaja na korosho, akanipatia ile korosho, akiniambia asante. Nilipomwambia akaondoka. Nikamwambia secretary, naomba nisaidie chai ya maziwa nipige na korosho. Nimemaliza kesi nzito sana hapa. Nikiwa nataka Kula zile korosho. Roho Mtakatifu akaniambia hapana, usile hizo korosho. Akaniambia hizo korosho unatakiwa zichomwe moto. Nikanajiuliza kwa nini? Akaniambia hizo korosho zinatakiwa zichomwe moto. Lakini yule baba aliyekuja alikuwa ni pastor kabisa, wala hana shida. Na mimi nilikuwa naamini kabisa sio kwamba yeye aliweka kitu kwenye korosho, ila nilikuwa najua nguvu za giza zitakuwa zimeweka kitu kwenye korosho. Na zikijua kabisa mimi mwenyewe pale sina korosho na korosho zimekuja mezani pangu, lazima nitazila. Kwa Roho Mtakatifu akanipa huo wosia. Nikamwita sekretari wangu nikamwambia, unatakiwa uende ukazichome moto. Na ukishazichoma moto nataka kuja kuhakikisha zimechomeka, usije ukala. Nikatoka nikaangalia, nikarudi. Niliporudi kulala nikaota. Nikajiona nimezila zile korosho, na baada ya kuzila zile korosho nikajiona nimechanganyikiwa. Kwa nikajiona natembea kule Sinza, yani nikashtuka. Nikasema Mungu ninakushukuru. Kwa kweli siku zile zile korosho ninakushukuru sana. Shida haikuwa kwa yule aliyeleta zile korosho, ila shida zilikuwa ni nguvu za giza ndani ya korosho. Na ningeweza kusema kwamba hizi korosho hazina kitu chochote. Sasa wewe jiulize, mara ngapi umepokea zawadi? Kwenye harusi hata uombagi. Pokea. Mawifi. Ukifika sehemu unafungua, unafungua. Hauombi. Elisha akamwambia hapana. Kama Bwana aishivyo sitapokea hii zawadi. Sitapokea hii zawadi. Alikuwa anajua kwamba kuna siri ziko kwenye zawadi. Though huyu mtu nimemuona ni kweli amekuja na katakasika, lakini kuna siri ipo kwenye zawadi. Mimi nilijifunza sana nikiwa form 4 kwenye graduation yangu. Nilipewa cap, kofia. Nilikuwa kila nikivaa hiyo kofia kichwa kinaniuma. Nikivaa kofia kichwa kinaniuma, nikitoa kinapona. Nikana jaribu, navaa, navua, navaa, navua. Nikaona kuna kitu kipo kwenye hii kofia. Nikaenda nikaichoma moto. Na kipindi hicho nilikuwa siwezi kumsikia Roho Mtakatifu, kwa hivyo nikaichoma moto. Sasa we ndugu, umepokea zawadi za kiwango gani? Jaribu kufikirisha tu. Baada ya kupokea, sawa, haina shida. Umepata muda wa kuomba. Uzitakase hizo zawadi. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Gehazi aliyefungwa mikono sasa. Akaangalia akasema, haiwezekani. Yaani sijui jamaa alikuwa Mchaga. Yaani haiwezekani. Kamanda mzima amekuja kwa Elisha na kaondoka hivi hivi. Haiwezekani.
Kuna kitu lazima nikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Wachaga kwa sababu ni wakwe zangu, amen. Akasema lazima nikifanye. Yaani haiwezekani hivi hivi. Mtu kaja kwa nabii alafu kaondoka hivi hivi. Sasa ona kilichotokea. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 22 mpaka 23. Mstari wa 5, mlango wa 22 mpaka 23.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka 23. Nitasoma neno la Bwana kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, akasema, amani, Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraim vijana wawili wa wana wa manabii.
Subiri. Gehazi ametunga. Yaani huyu jamaa alikuwa ni bonge la mwongo. Baada ya kuona nabii kamwachia yule kamanda kaondoka hivi hivi, akasema sasa kuna kitu hapa lazima nikifikirie. Ngoja niseme wameshuka wana wa manabii na wameniambia nikachukua hizo zawadi. Soma tena.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Neno la Bwana linasema, akasema, amani, Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraim vijana wawili wana wa nabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naaman akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakachukua mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe. Gehazi akaona kwamba haiwezekani, akawa ameondoka hivi hivi, akaamua kumfuata. Akamwambia ndio, ni kweli manabii walishuka wakanipa hizo taarifa, kwa sababu ulikuja na ukahudumiwa na Elisha, natamani unikatie kidogo kama 200,000 hivi. 200,000, alafu na mavazi, nipe na mavazi. Na yule kwa sababu alikuwa na moyo wa kutoa, akamwambia haina shida, hizo talanta yaani haina shida, na mavazi ninakupa. Akampatia. Kumbuka kitu kimoja, Elisha alikuwa anajua kilichokuwa ndani ya mavazi, kilichokuwa ndani ya talanta. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua. Nini kikatokea? Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 27.
Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 27. Neno la Bwana linasema, basi ukoma wa Naaman utakushikia wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Irudie tena hiyo.
Basi ukoma wa Naaman utakushika wewe na wazao wako hata milele.
Unajua nilipokuwa nasoma nikasema ni bora ule ukoma ungemfesi yeye tu.
Naye
Biblia inasema na uzao wake wote. Alafu aishi pale anasema mpaka milele. Manake alikuwa anajua Elisha kilichoko nyuma ya mavazi ya talanta. Alikuwa anajua. Alipoona kavipokea vile vitu, akamfuata akamwambia, as long as umeshavipokea hivyo vitu, kuanzia sasa wewe na uzao wako wote mtakuwa na hicho hicho ukoma. Na Biblia inasema kuanzia saa ile ile ukoma ukamfuata yeye. Akatoka akiwa mweupe kama theluji kwenye mikono yake na kwenye miguu yake. Swali la kujiuliza, kwa nini Elisha aligundua hivi vitu? Mara ya kwanza hajatoka nje, mara ya pili akamwachia yale mavazi aende nayo na hela aende nayo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alikuwa na roho wa Mungu. Mithali 3 mstari wa 16.
Mithali 3 mstari wa 16. Neno la Bwana inasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Hapo hapo. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Kwa kuna namna Elisha alitakiwa asiwe na wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, lakini Mungu akamwezesha. Lakini Gehazi alikuwa na wingi wa siku, lakini zilizojaa ukoma. Ni vizuri sana nikiwa nakufundisha hivi vitu ukawa unajitafakari zaidi, unajievaluate zaidi. Nimezungumza mambo manne tayari. Katika hayo yote kuna sehemu gani umeshakwama? Wiki ijayo itakuwa ni siku nzima ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni siku nzima ya maombi. Kama walikuweka kwenye shimo la uharibifu, ukatoke. Kama ndo kuna magonjwa hayo ambayo tayari yamesha kutokea, ukatoke. Ukimwangalia Gehazi, alikuwa hana mahusiano tena na Elisha. Aliondoka moja kwa moja. Kama kuna vitu ambavyo umevishwa, kuna sura ambazo umevishwa, zikaondoke. Kwa hiyo tutapita kwenye kila kipengele. Tena ikiwezekana, kama unaweza kufunga, funga basi. Bwana Yesu asifiwe. Funga kwa ajili ya hilo. Mwombe Mungu, this is my time. Nataka nitoke kwenye hili tatizo. Sasa kuna watu wanafungaga, lakini unashangaa mchana ameshushia kafanta kidogo. Yaani unajua kabisa huyu anahitaji neema. Nilikuwa nimefunga na washikaji zangu fulani hivi. Tulikuwa tumefunga siku 6. Kwa hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku moja nikawa napitia kwenye Facebook. Naangalia, nikaona kaweka chips mayai na soda. Afu kaandika it happened now. Lakini nilicheka kwa sababu nigundua kwa maana ilikuwa tukikutana kwenye maombi mwenzetu ana nguvu sio kawaida. Yaani unajua nyewe mnaingia mmechoka choka, yeye ana nguvu sio kwa kawaida. So tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo.
Tutakuwa na semina, nafikiri atakuja kutangaza kiongozi. Tutakuwa na semina nzuri sana mwishoni kabisa mwa mwezi, no, mwanzoni mwa mwezi wa 12. Tutakuwa na semina siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tukatoke. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, natamani sana tukatoke. Taimba nyimbo ya kuabudu, alafu tutakuja leo. Karibu.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Oh, hatua, hatua, hatua moja. Oh, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, nipe hatua. Oh, hatua moja zaidi. Hili ni ombi langu Bwana, ninaomba, ninaomba hatua moja. Oh, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, nipe, nipe, nipe hatua moja zaidi. Oh, hatua moja zaidi. Yesu, ninaomba. I've been longing here for so long. This is my prayer. This is my prayer. Nipe hatua moja. Oh, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, nipe hatua moja, moja
Yes. Kwa hizi dakika mbili tamka ni sehemu gani ambayo unatamani Mungu akupe hatua kupitia neno lake ambao tumejifunza siku ya leo.
zaidi.
Ni sehemu gani ambapo umekwama kwa muda mrefu na unatamani kuvuka? Wiki ijayo Mungu ataenda kuweka muhuri kwenye hilo eneo. Ni sehemu gani ambapo unatamani kuona hatua? Ni sehemu gani ambapo unatamani kuona hatua? Ni sehemu gani ambapo unatamani kuona ongezeko? Ni sehemu gani ambapo unatamani kuona mabadiliko katika maisha yako? Mwambie natamani hatua moja zaidi. Mwambie natamani hatua moja zaidi. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Ipo hatua nyingine ambayo natamani kukupa kupitia neno ambalo mtumishi wa Mungu amelifundisha. Kuna hatua nyingine mpya inakuja katika maisha yako. Kuna hatua inakuja katika maisha yako. Bado dakika moja, bado dakika moja. Tamka, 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 tamka. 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 Je, ni kwenye uchumi? Je, ni kwenye mahusiano? Je, ni kwenye afya? Je, ni kwenye ndoa? Je, ni kwenye elimu? Je, ni kwenye biashara? Je, ni kwenye kazi? Tamka hilo eneo moja. Je, ni kwenye utumishi? Tamka kwenye hilo eneo moja. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Bwana hapo ulipo. Yes.
Seme neema, neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Na mwenende kwa amani ya Bwana.
Anipenda Mwokozi Yesu,